Mchezo, lakini mchezo wetu tumeupoteza sio kihaki sana. Yanga Queens amecheza mchezo wake kwa kapata nafasi moja na hii nafasi kaitumia, lakini Simba Queens tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Tumepiga shoot on target nyingi na pia shoot off target nyingi, lakini pia tumeongoza kwa ball possession dhidi ya pia hata kwa pasi, na pia tumetengeneza mashambulizi mengi kuliko hata wao. Kwa hiyo ni Simba Queens tumeshindwa kupiga goli kuingiza nyavuni, lakini sio kwamba mchezo tumezidiwa, hapana. Yanga Queens ametumia nafasi yake, ameibuka kuwa mshindi.
Tumeona soka la wanawake pia sasa hivi limekuwa na mwemko umeweza kuongezeka na mashabiki wameweza kujaa uwanjani. Unadhani hii inachangiwa na nini?
Kwanza mashabiki wamejaa uwanjani kwa sababu ya bure. Mimi nikwambie tu kweli, mashabiki hao kujaa ni kwa sababu ya bure. Haijawahi kuwa salama katika hali hiyo. Mtanzania kitu cha bure kwake ni namba moja kukimbilia. Lakini mchezo ungesema kwamba kiingilio shilingi 3000 watu wasingejaa. Tumeelewa? Kwa hiyo mashabiki wamekuja kwa wingi kwa sababu mechi ilikuwa ni free. Kwa hiyo ni free imeenda kuleta chachu, lakini imeongeza umvuto katika mchezo wa leo. Yaani miongoni mwa michezo ambayo ya Simba Queens na Yanga Queens imekuwa ni bora mno, na pia imekuwa mchezo ambayo imeongeza furaha na watu wamekuwa katika amsho kubwa sana. Hata wakati media ni mchezo wa leo ni kwa sababu ya hizo free.
Unadhani mashabiki wameweza kujaa katika mechi leo ya dabi ya wanawake ili waweze kukata kiu kwa sababu walikosa dabi ya wanaume?
Hapana, narudia kusema ni kwa sababu ya free. Bure ndio Watanzania wanapenda sana. Tena hasa mashabiki wa Yanga. Yanga wamezoea bure. Na mechi zao nyingi, na hiyo ndio kweli.
Na huo ndio ukweli yani,
Yaani wakataa wakubali. Kwa hiyo comment weke comment. Kama uongo wataniambia. Mechi za Yanga zikiwa bure basi watu wanajaa sana. Ila mechi za Yanga ukiweka hela hawezi kujaa. Kwa hiyo kwamba Yanga wamekuja wengi leo mpaka uwanjani mmeona wamefanya matukio ambayo si rafiki. Sio ndio? Mmeona mashabiki walikuwa wanaimba nyimbo, wanasema hawataki bodi ya ligi. Afu wenyewe wako ndani humo kwa ajili ya bodi ya ligi.
na mechi wanayocheza inasimamiwa na bodi ya ligi.
Sio bodi ya ligi.
Na tumeona mechi ya leo ya dabi ya wanawake imeweza kufanyika vizuri kabisa, hakujakuwa na tashwishi yoyote wala usumbufu wowote. Unadhani hii inadhihirisha kwamba ligi ya wanawake nidhamu iko juu kushinda ligi ya wanaume ambayo imekuwa dabi imekuwa na milolongo mingi?
Changamoto imetokea kwanza.
Bro, kwanza kitu kimoja, Simba ni wastaarabu. Hii mechi imeisha salama kwa sababu amefungwa Simba. Hii mechi angefungwa Yanga tusingetoka humu uwanjani. Simba siku zote ni wastaarabu. Simba siku zote wakipoteza wanaongea kiufundi, wanajibu kwa hoja, tumepoteza kwa nini? Lakini hawa wenzetu wakipoteza utasikia TFF, wakipoteza utasikia sijui.